Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kipimo maana yake kingine, kama tumezama katika kipimo chetu cha mwanzo, tumezama swala zima la nini? La imani, na mfano ilivyotolewa katika Qur'ani, tukataja aya za surati Nur, na tukaona kwamba taa inatakiwa, ndio tukasema kwamba taa yenyewe ndio akili ambayo ndio inadiriki, au sio?
La imani. Mm. Naam.
Kwa hivyo tuna katika maisha yetu yote tunatakiwa vipimo vyetu vijengeke katika swala zima la imani. Hiyo ndio maana yake. Na kipimo chengine muhimu kama ulivyosema kwamba kwa wajibu, yani kutekeleza wajibu. Lakini kwanza kabla ya kutekeleza wajibu tutambue kipimo chengine kwamba tuwe tunapima kwamba akhera ni ndio bora kuliko dunia. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, sio? Wa dara al-akhiratu la hiya al-hayawan, kwamba maisha ya akhera ndio maisha sahihi, maana yake ndio maisha yenye kubaki na yenye kubakia.
Naam.
Maana yake mtu anabaki akhera abadan.
Naam.
Sawa. Dunia anapita baada muda.
Sasa.
Na tatizo kubwa tu kwa mwanadamu pale wakati mwingine yuthiruna nini hayata dunia,
Mm. Napa kipaumbele zaidi.
kwa sababu ndio anaozoea anaishi naye. Sawa.
Sasa.
Yani tunasema kwamba kitu ambacho unaishi nacho ndicho unachokuwa kinakuzoea sana, maana yake. Na ndio maana tukatakiwa Qur'ani na mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatoka tukae tufikirie akhira kila wakati, kwa sababu haipo kwetu sisi hapa. Kwa hivyo ikiwa haipo, ukiacha kuifikiria utazama katika dunia. Unaona eh? Utazama katika nini? Katika dunia, na utajaza taka taka nyingi za dunia. Na ndio unatakiwa saa zote pia ile dunia uipe nafasi yake, lakini isiwe shughuli shaghil.
Kwamba kila kitu tena ndo hii.
Kila kitu itakufanya wewe ipatikane faragha baida, kama iko shughuli shaghil yako itakufanya uwe na faragha katika nafsi yako. Faragha yenyewe kwamba ile itapotea ile faragha ya dini. Kwa hivyo na ikipotea faragha ya dini, na mtu mwanadamu hawezi kuishi wakawa kuna faragha ndani ya nafsi yake. Lazima faragha ifanye nini? Ijazwe. Sawa.
Sasa kichwa cha kujazia sasa.
Ujazia nafikiri mtamuhimu kipi?
Kipi?
Sasa ndio maana shughuli akiacha atajaza kwa takataka chungu nzima.
Na ndio kwenye shughuli hapo. Naam.
Na watu wenye majaa yao watakuja kumtupia taka, na yeye atapokea kwa sababu pana faragha. Tumeona chungu nzima zipo hapa. Sasa anatakiwa awe makini, atizame kwamba dunia naishi, lakini sio kwa ajili ya dunia. Niishi katika dunia kwa ajili ya akhira, kwa sababu dunia hii ni fania yenye kupita. Tunafahamu? Na kama ulivyosema, ikiwa hakuna hivyo basi mtu ajue kuna matatizo. Na mfano mzuri kwamba mtu akhira ndio bora. Angalia yule mwanamke yule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule alikuwa na maradhi ya kuanguka. Unaona, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi naanguka. Niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nipoe maradhi kama yani kifafa yani. Kwa hivyo niombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukisubiri falakil janna. Ukisubiri haya maradhi basi malipo yake nini?
Pepo.
Pepo. Lakini yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, lakini pepo naitaka, lakini akashfika. Kwa hivyo niombee mimi nikianguka si nini?
Sikashifike.
Nisikashfike tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua, hata akianguka akashfiki zile nguo vile ku nini tukusuka ile sana.
Naam.
Kwa hivyo zama mtu aliodiriki akhira kwamba ni bora, kwa kakubali abaki katika mtihani wake ule, lakini pepo haipati. Hapo ndo penye kazi kubwa.
Sababu najua hapa ni mpito, kule ndo daima.
Ni mpito, ni mpito. Sasa je, wanadamu, je, Waislamu wako katika kufikiria hivyo zaidi? Hilo ndio swala ambalo sisi hapa tuhukumii watu. Katika nadwa sio mahakama.
Naam, naam, naam. Ni makumbusho.
Nadwa ni uwanjani, ni uwanja wa kunakishi, uwanja wa kutoa taalumati basi. Kwa hivyo tunamwachia mtu mwenyewe ajitizame kiasi gani yeye anashughulikia akhira yake, au na kiasi gani yeye anashughulikia dunia yake. Lakini nikienda katika nukta ambayo uliuliza wajibu, tunasema kwamba ni katika kipimo kizuri katika jamii kwa Muislamu siku zote Ni kutekeleza wajibu wake. Sawa. Wajibu kwa maana kutekeleza mali mambo ambayo anawajibika yeye zaidi kuyafanya katika dini.
Naam.
Mfano tuseme labda mfano ibada zake, sala zake, funga zake na masala mengine ambayo tunajua ni wajibu. Haya yanahitaji nini? Yani, umuhimu kutekelezwa. Na bahati wakati mwingine mtu anaweza akajikita katika suna zaidi kuliko kwenye wajibati, maana na faradhi zake. Na je, huyu atakuwa akafanya itakuwa kosa? Bila shaka kutakuwa kosa. Maana kwa wewe ufungi mfano Ramadhani, lakini unafunga Jumatatu na Alhamisi.
Umeacha wajibu ukakwenda sunna.
Umeacha wajibu, umefanya suna. Unaona eh? Kwa hivyo hapa ndio nataka mtu aangalie kipi kinatangulia kwanza.
Sasa
Tufahamiana eh? Ni swala muhimu katika maisha, hata katika kazi, maana kipi kinatangulia kwanza. Au wewe wakati mwingine unataka wajibu wako, unataka hutekelezi wajibu, unataka haki. Pia hili tatizo. Maana kwa mfano unataka Allah akupe nusra. Si unataka nusra wewe?
bila shaka kila mmoja, hata yule asi naye vile vile.
Nusra kila mmoja anataka anataka nusra.
Naam, naam.
Sawa. Hutaki wewe una urafiki tu. Unataka uwe na rafiki atakayekupa nusra. Kuna tofauti vile vile. Kuna tofauti baina kwa mtu na rafiki tu, na unataka rafiki atakupa nusra.
Naam, lakini rafiki ambaye
Ndio maana sisi tunako kwa Allah tunataka, hatui mawali wa Allah mpaka Allah tunamwomba nini? Wali wetu sisi tunapelekea kwenye nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
naam,
Lakini wali peke yake, urafiki peke yake unaweza kuwa usikupe nusra.
hauna faida
Unakuwa ndio anakupa kitu kidogo tu, anakupa kwamba mimi mwenzio, lakini unapokuwa na shida hakusaidii. Katika Kiswahili tunasema nini?
kwa dhiki ndo rafiki.
Ndio rafiki. Ndio tumetoka katika hiyo. Huyu ndio amekupa nusra, huyu ndio rafiki hasa. Lakini rafiki tu wako hawezi kukufaa katika shida, sio rafiki. Rafiki katika neno msamiati mzuri huo. Na umetokana na nini? Umetokana na ile katika na dini yetu sisi. Kwa hivyo zama hiyo. Kwa hivyo ndio zungumza sasa. Sasa wewe hutekelezi wajibu wako, unataka wewe utekeleze upate haki zako, haiwezekani katika maisha. Zama wajibu wako unapaswa ufanye nini na halafu ndio utafute haki zako.
Unapotekeleza. Naam,
Sasa mfano mzuri. Mfano labda mtu yeye anakwenda Maka, tuseme hija 20 kisha anakwenda Maka mfululizo, maana yake. Unafahamiana eh?
naam, kila mwaka yeye, na mashallah na umra vile vile anafanya mwezi wa Ramadhani.
Mwaka wa 20 wanakwenda kwa nini? Kila mwaka anakwenda hija, alhamdulillah. Na umra pekee kila mwaka mwezi wa Ramadhani yuko umra.
Naam,
Ni vizuri, ana uwezo wake.
kutokana na uwezo wake aliokuwa nao.
Lakini hizi umra zote na hija zote zinahesabiwa na nini?
Sunna hiyo moja ile ile moja.
Baada ile wajibu mmoja aliyofanya. Unaona? Na umra peke yake ni sunna zaidi, sio kwamba sio faradhi kwenda katika umra. Lakini mtu huyu huyu anakwenda anatumia pesa hizo milioni hizo chungu nzima za kila mwaka kwenda, pengine ana jamaa yake wa karibu ana shida hali ya juu kabisa, kibanda kibovu anapokaa, tunaita kibanda upepo, yani nyumba sio ya nyasi ya kukaa tu, jua yepo hapo imelaza mabati, ikija upepo mara anachukuliwa na anachukuliwa mabati anafunuliwa na upepo na nini.
Naam, naam, ya nyasi hiyo, mvua jua yote yake.
Kuna mayatima, kuna watoto hawawezi kulipa ada za skuli za kusoma.
Tena hii sio kama mbali, ndani ya katika daira yake mwenye.
Tunazungumza katika daira yake, katika shajara yake.
Naam, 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 naam.
Ndio maana shajara, mti katika Uislamu, mti si lazima uwe mti wa kutoa matunda tu, mpaka mti wa familia ni shajara.
Koa.
Na wala si lazima uende juu, unatajika pale ni miti.
Naam.
Shajaratul aila, ndani ya shajara yake, ndani ya mti wake, mti wa familia wamo.
Wamo hao, lakini hana.
No, lakini yeye anakwenda hija tena, anajua mimi bwana nishakwenda hija 20. Sasa huyu alhamdulillah, nishafungua pepo.
Alhamdulillah, yani pepo nishaifungua.
Kumbe ajui kwamba yeye anapeleza katekeleza suna, kaacha wajibu. Wajibu hawa kwa kuokoa hawa maluhufu, hawa waliokuwa wenye matatizo ndio anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kuwashughulikia. Sasa ndio maana tukasema mtu lazima ajue wajibu ni upi na suna. Na kwa maana nyingine mtu ajue aula, jambo la aulawiyat, maana jambo hapa.
Al-aulawiyat yani. Naam.
Ibn Mubarak katika watu walikuwa watu mazuhadi wakubwa, alitoka Syria akawa anakwenda Maka hija, akafika katika mji wa Iraqi sehemu fulani karibu tena na kuingia wapi?
Naam.
Kuingia Maka, Saudia tena huko, unaona Hijazi wakati huo, unaona akakutana na watoto njiani, akakutana na watoto wanakata jifa, yani kitu mnyama aliyekuwa ameoza, alikuwa ni ndege mkubwa ni, lakini mnyama katika wanyama alikuwa amekufa.
Saudia, naam. Ndio.
Akaza vipi nyinyi, mbona mnakata kishafariki kishakufa huyo, hafai kuliwa.
Na huyu kishafariki huyu.
Akasema shekhe, sisi tunaula kwa dharura, sisi tunalewa ngapi hatujapata chakula, tumekuta hichi tu ndio tunai. Tukachukua manofu tukale, tukasaidia.
Tujisaidie.
Akapia subiri. Akamwita mkuu wa msafara wake. Akamwambia hebu tuna kiasi gani? Akamwambia tuna yani nafaka zao za safari. Akamwambia zitatutosha hizi kurudi mpaka kurudi. Akamwambia warudi kwenda pale, warudi tena, warudi wasende hija.
Yani uende zao hija, ile safari iahirishwe. Naam.
Akhirishwe. Shekhe, inatosha hii. Lakini bakia karibu kuingia Maka. Akamwambia la, hizi sisi hija hizi zote nini? Hii ni sunna tunakuwa na shahidi. Kwa hivyo hawa ni aula zaidi. Kwa hivyo nafaka yote ile ikapoa wale, ikabakishwa nauli ya kurejeshea kurudi kwa Suria. Unaona? Nafikiri tumeona. Sasa hapa ndio mtu mwenye kudiriki nini?
Kwa hiyo ina maana ni kwamba wameona hii suna tunaenda kuifanya, uzito wake haufikii hili swala hawa muhitajini.
Haufiki kwa sababu hao muhtajina. Hawa wanahitaji, wanakula, wamefika mpaka wanakula mzoga na nini na wao wanakwenda katika hija ya sunna tu, sio wajibu.
Naam. Kitu kilichokuwa mzoga, naam.
Washahiji mara chungu nzima pengine. Naona kwamba turudi, hawa ndio wanastahili zaidi, kwa hivyo wanastahili zaidi kuliko sisi ambao tunakwenda hija ya ziada tu. Sasa sijui wangapi, ndio maana tukasema Muislamu anatakiwa hivi vipimo unavyozungumza lazima afanye nini? Avifahamu manake.
Lakini nafikiri hii Sheikh Talib inakuja katika kuishinda nafsi.
Naam.
Kuishinda nafsi.
Vipi manake?
Kwa sababu mimi tayari hizi pesa zangu nilizokuwa nazo ninakuwa kama ambaye nimefumba macho kuitizama ile hali halisi inonizunguka,
Naam.
inanipelekea kujitizama mimi, tunahisi hiki ninachokifanya hiki
Ndio tunazunguka pale pale kwamba
ushanifaa. Kwa maana hiyo sasa hapa labda tukumbushe tu kwamba madhal ushafanya hija ya lazima ambayo ni mara moja na uwezo unao, basi ni kutizama wale waliokuzunguka.
ya lazima mara moja walokuzunguka. Ndio maana tukasema hapa kujua mtu wajibu ni upi na suna ni ipi.
Naam. Naam.
Yaani sio unatanguliza suna kwenye wajibu. Wajibu kuwasaidia watu.
Ndio maana nikakwambia saa ingine unaona lakini unafumba macho, unajitizama nafsi yako tu, lakini kumbe hicho unachokifanya pamoja ni kwamba ni khair, lakini kheri hii haizidi ile.
Sasa ndo hapo ndo kuja pale pale. Ndo kuja pale pale mwanzo kwamba tumesema vipimo sahihi.
Naam.
Sisi tunataka tu na vipimo sahihi, na tumesema kipimo cha mwanzo ni dini, itikadi, imani.
Sahihi.
Alafu tukasema ni vile vile kutazama akhira na dunia, kipi ambacho tunakitanguliza zaidi, tunazungumza akhira. Halafu tukasema wajibu ndio tunakizungumza sasa hivi. Sasa ikiwa sasa mtu hana imani au imani yake sio nzuri, bado ina maana atakuwa hawezi kupambanua katika masala, atakwenda vile inavyomfikiria yeye mwenyewe, inavyompekesha nafsi yake kwamba nafanya kwa mujibu wa vile ninavyotaka, sio vile inavyotakiwa iwe.
Inavyompelekesha nafsi.
Sasa Uislamu sio mazoea kwamba mimi ninavyotaka mwenyewe. La, Uislamu ni vile inavyotaka dini maana yake. Unaona dini imezungumza vipi, basi wewe unafanya vipi? Na ndio hiyo tunazungumza. Sasa sio wewe unakupelekesha wakati wewe unaona watu wana shida, wewe unakwenda kwenye hija za ziada tu, basi wewe unaona raha kwako Maka kila wakati. Kweli Maka kuna raha zake, kuna katika ibada, katika si maskhara maana yake.
Naam. Na kila ukenda roho zinazidi.
Ndio raghba inazidi kuna pale pahala
Naam, naam, naam. Kwamba na mwakani Mungu akinifikisha nakuja tena.
Allah amepapendezesha pale pahala.
Naam, naam.
Unaona? Na Allah akikupendezesha kitu basi kinabaki daima, kama Musa alivyompendezesha kwa waja wake. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikakutilia mapenzi yangu kwa watu. Musa anaambiwa.
Naam.
Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tumeona hapo.
Naam, tuendelee. Naam.
Sasa kwa hivyo tazama Musa alivyokuwa baadaye anapendeza kwa watu. Bali katajwa utajwa wake mkubwa katika Qur'ani na anaendelea kutajwa ila al-abad. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinatakiwa na Maka. Allah kutoka na dua ya Ibrahimu alayhi salam, Maka ni pahala penye nini?
Naam.
Penye kupendeza watu wake, watu kila taka wanataka waende kwa ibada na kadha.
Sahihi.
Unaona? Kwa hivyo ni pahala ni penye amani, na pahala penye amani bila shaka panakuwa panapendeza watu.
Panavutia, naam.
Nafikiri tumepata. Sasa hiyo ndio nukta muhimu ambayo nimetaka kuzungumza katika swala zima la kufahamu wajibu.